Mimi naitwa Charles Ndogoro Molel. Ilikuwa mnamo saa 6:30 usiku, mama alikuja kuniamsha hapa nyumbani, kaniambia kwamba kuna ng'ombe yangu imetolewa kamba shingoni. Tulipofika pale kwenye tukio la kukuta ng'ombe imetolewa kamba, tukafuata nyayo mpaka tulipofika pale ambapo tumeenda kukuta kijana amesha tujitundika. Basi baada ya kufika hapo tukawatafuta viongozi wa ngazi ya chini, ndipo tukaenda kwenye ngazi ya juu. Alikuwa anapumua kidogo. Sasa ilipofunguliwa tukakuta mwili ameshafariki. Yaani alipanda kwanza kama inavyoonyesha. Baadaye akashuka, kuna sehemu ambapo kuna bonde kama hapa. Akawa amejisukumia huko. Sasa kamba ilikuwa imefungwa kwa huku nyuma. Kwa hiyo kamba ikawa imefanya nini? Ehe. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa tatizo kwa kweli sitaweza kuijua kwa undani zaidi kwa sababu yeye ni kijana na mimi ni mzee. Kwa hiyo kuambatana na watoto itakuwa kwa hiyo mtu ambaye angetakiwa atupe picha kamili ni wazazi wake, aidha mama au baba. Kweli ilituumiza sana mioyo yetu kwa sababu haijaitokea katika hiki kitongoji chetu au kijiji chetu kwa watoto kujinyonga. Kwa kweli yani ilituumiza kwa ujumla watu wengi. Maana kijana alikuwa ni mzuri, hakuwa na shida mchana, alikuja kwangu tumekaa, baadaye akasema anaumwa. Ndugu yangu akampeleka hospitali. Bayani babake mdogo anayenifuata nyuma. Alipompeleka walirudi mpaka hapa. Nikamuuliza umepata matibabu mwanangu? Akaniambia baba nimepata matibabu. Baadaye si akaondoka, akaja huku nyumbani. Maana hapa ndo kwangu. Kaja hapo nyumbani. Mimi nikaendelea na shughuli zangu. Sikuelewa tena kwamba alikoelekea ni wapi. Maana sikurudi huku mapema. Ni ile muda wa usiku nilipoamshwa ndio nilikuja kufika hapa.
Labda alikuwa anaumwa na nini?
Alikuwa anasema kwamba sehemu za siri ilikuwa sio nzuri sana. Yaani akikamua inatoka usaha. Ili tusifiche kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo ambaye anayejua kwamba ni shida gani kubwa amepata ni yule aliyempeleka hospitali. Ina maana kwenye kujinyonga hatukuwa na utaratibu kwamba ni yeye ndiye ameenda kujinyonga. Bali sisi tulikuwa tunafuata kamba kama kulikuwa na jamaa anakuja kufungua ng'ombe. Lakini baada ya kuingia huku mashambani tukakuta kiatu chake tukifuata nyayo. Nikamuuliza mama, hao majambazi ndio hao ambao kiatu wameacha? Sasa mama kufika pale akaniambia ni mtoto eti. Sasa baada ya kuniambia ni mtoto Elias ndio kiatu chake kile, tukabidi tufuate nini? Tufuate utaratibu. Katika mawazo yetu sisi tunajua kwamba ni kwamba kuna mtu labda alikuwa anashirikiana na labda kwenda kuiba ng'ombe. Kwa hiyo sisi kwa hilo la kujinyonga hatujaweka kwenye vichwa vyetu.
Ng'ombe wakati huo iko wapi?
Ng'ombe ilikuwepo ndani. Yani ni kamba tu.
Ng'ombe akaanza kulia.
Sasa kaanza kufurukana na ile ndama yake. Kwa hiyo ndo mama akaamka kwa kujua kwamba ni nini shida kwenye ng'ombe, mbona haipigaki, azungukage na mtoto. Yaani sasa ile kutoka nje aja ajikuta kwamba kama imetolewa shingoni.
Kwa kweli alitoka hapa jioni. Alipotoka ile jioni nikawa nimekaa hapa huko ndani hamna mtu mwingine, niko yeye na mimi na mjukuu. Sasa yeye alipotoka ile jioni ameenda matembezi. Nikakaa hapo kwenye kiti nikawa namsubiri, nimemsubiri ya muda mpaka ikafika saa 6:30. Simuoni, chakula nimeweka hapo, namsubiria aje kula, hajaja. Nikakaa ikafika saa 7 kasoro nikaenda ndani kulala. Kidogo nikasikia ng'ombe wanapurukushani huko.